Sidaiwi. Nimenawa mikono kwenu watu wa Mungu. Kama leo Yesu akija, mimi nitakuwa mchungaji nitakayetoka kifua mbele na kusema, Baba, neno lako ulilonipa nimewapa, sikuwaficha jambo lolote, sikuwaaminisha katika miujiza tu, naliwaambia umuhimu wa wewe kuwa ndani ya mioyo yao, naliwafundisha umuhimu wa wao kuamini wewe na namna dhambi inavyoweza kuzuia mafanikio yao, na nikasema ukweli wangu wote kwao, nikamaliza. Baba, kama ni hukumu, ni hukumu kwa langu au kwa yangu, lakini si kwa kazi yako ulionipa kwa watu wako. Amen. Nikawa natukana wiki hii mitandaoni, mwenda wazimu mkubwa umetoka kuzimu wewe, si nini si nini. Ukiona hivi injili inafika. Unajua wewe kama kwa mfano wewe kama hujui kitu fulani, anayekijua kikuletea wewe, unaona kama ndio wamekosea. Natukana kwa sababu ya injili. Kwangu mimi ni furaha. Ni furaha. Imagine naitwa mwenda wazimu, naitwa kichaa, naitwa mvuta bangi, naitwa mpinga Kristo kwa sababu ya injili ambayo naihubiri. Kwangu mimi ni fahari. Wewe hujawahi kuonekana hata tofauti kwenye familia yako. Jambo la ajabu. Jambo la ajabu. Mtu mmoja akadiriki na kusema wanaokusikiza wewe ni wapumbavu, wapuuzi wakubwa. Ujinga wangu ni nini? Kuambia watu injili ya kweli kwamba Yesu alishalipa gharama ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo msiache kumjua Mungu, msiache kukusanyika, msiache kumpenda Mungu kwa sababu ya kadhaifu kamoja mpaka nakusumbua. Yesu alishalipa gharama. Wewe andaa moyo wako, mkiri yeye, amini kazi ya msalaba, ishi neno lake. Cha kwanza. Kingine, kufundisha kwamba kabla ya wokovu mwili ni haki ya nani? Ni mali ya nani? Ya mwenye nao. Akishaokoka unakuwa chini ya utawala wa mtu mwingine ambaye ni nani? Roho Mtakatifu. Yeye amekwazika. Furaha yangu nimetokana kwa sababu ya nini? Ya Injili. Wewe je? Wewe je? Yaani imagine. Paulo akazungumza neno moja nzuri. Paulo akasema hivi, kama kuna masalia ya mapigo kwenye mwili wa Kristo Yesu, nipigwe mimi hayo masalia. Just imagine. Paulo anasemaje? Kama kuna masalia, yani kama kuna adhabu ambazo mlitakiwa mumpige nazo Kristo Yesu, lakini mkashindwa kumpiga nazo, either aliondoka mjamaliza, mwili huu hapa nipigeni mimi. Huyu jamani, mtu ambaye amejitoa vya kutosha kwa ajili ya nani? Ya Kristo Yesu. Situkane kwa sababu unauza mafuta ya upako. Umaarufu ukija ukishindwa kucontrol unakupelekesha. Unaona kuwa na ndege, unatamani kuwa na ndege. Umaarufu. Kuna level fulani ya maisha ukishaishi, kuishi huku chini huwezi. Sasa kwenye hii level Mungu asipokutokea hapa akakufanya uishi hapa hapa, utaforce vitu viende. Sasa sadaka hazitoshi. Nifanyaje? Watu wanapenda mafuta. I don't believe in this. Mimi siamini katika hili. Yaani Mungu yeye hajui ofisi yangu ilipo. Yaani Mungu hajui ofisi ya Flora ilipo. Mpaka nimwambie Flora niletee udongo wa ofisini kwako. Alete hapa niuombee udongo afu nimpe akaumwage pale. Ndio Mungu wangu anafanya kazi. Yaani Mungu wangu yeye hajui kama nina kesi ya shamba mahali. Niende kwenye hilo shamba nichukue udongo nije nao madhabahuni. Tuombee udongo nimrudishie mwenye shamba akamwage pale. Ndio Mungu wangu mimi afanye kazi. Mungu wangu mimi amekuwa ni, yani amekuwa wa namna hiyo sasa. I don't believe in that. Kwa maana hakuna jina lingine tulilopewa litupasalo damu kuokolewa isipokuwa jina gani? La Yesu Kristo. It's the name, jina.